Niliona huyu waziri anaitwa Murkomen pale bunge jana akisema ati goons ni ya wanasiasa, akisema ati askari wanavaa mask ati wakienda dangerous assignment. Wewe Murkomen, nakuuliza, wale askari walitupiga kanisa ya ACK Othaya walikuwa wamevaa mask. Was that a dangerous assignment ya kuja kuumiza watu kanisani? Hii goons wameletwa na Kasongo na Murkomen. Murkomen ameunda kikundi ya goons ya kupiga mikutano ya siasa, ya kuvamia watu kanisani. Sasa pia ameunda kikundi kingine ya goons ya kuvamia mashamba na kuiba mashamba ya Wakenya. Sasa na tena amepeana passport kwa wakora ya kitaifa, international criminals ambayo wamepewa sanction wasitembee anywhere in the world. Murkomen anawapatia passport. Shida ya Kenya since independence under Kipchumba Murkomen, you'll go down in the history of this country as a CS who allowed goonism to be part of the Kenyan security architecture. Hata hao polisi wanalalamika, wanasema kazi yao ni kuweka amani. They cannot understand how Murkomen is forcing police officers to work with goons, to protect goons when they are attacking the people of Kenya. Mimi nataka kuomba askari wote wa polisi, tafadhali msivunje sheria. Your work is to maintain law and order. Na mkiambiwa mfanye mambo haya ni kinyume na sheria, muambie mkubwa andikie nyinyi karatasi kidogo na hata kubali. I want to ask our police officers, I've seen them here. Please be guided by five documents as you carry out your duties. The Kenya Constitution 2010, Cap 363, the Penal Code, Cap 7, Procedure Code, Cap 80 Act, and the police standing orders. With those five documents, carry out your duties in accordance with the law. Don't follow Murkomen. Murkomen na Kasongo next year tutawapeleka nyumbani. Na wewe polisi unatumiwa kuua watu, kupiga watu, tutakukamata tukupeleke kotini na utakuwa peke yako.